بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika jumaa yetu ya leo tukufu, tukiwa kwenye msikiti wake katika kutekeleza ibada yake, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie sote afya. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala amjalie shifa, kila ambaye kwamba ana dhiki ya hapa na pale Allah subhanahu wa ta'ala amondolee. Waliotangulia mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Ndugu zetu wa Palestine na Sudan na kwengine kote ambao kwamba hakuna amani na kutendeka dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala awapatie wanaodhulumiwa ushindi na awapatie waliokosa amani amani. Ikhwat al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba na rahma ama kiwango cha rahma kikubwa sana, akamsifu kwa sifa ya rahma, akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutumilizwa isipokuwa awe ni rehma kwa walimwengu wote sallallahu alayhi wasallam. Na katika rehma yake hii aliyoumbwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa ameumbwa kuwajali viumbe wenzake wote kwa jumla, waliokuwa binadamu na wasiokuwa binadamu. Ameumbwa kuwajali binadamu hasa na ameumbwa kuwajali Waislamu zaidi. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya mtume kutujali sisi akamsifu kwenye Qur'ani, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa suratu Tauba asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwake yeye ni azizun alayhi ma anittum, yale yanayotukumba sisi matatizo, shida, maradhi, fitna, lolote kwake yeye linakuwa lina uzito wa hali ya juu sana. Yani ana concern, ana pupa ya wewe usipate shida. Harisun alaikum, ana hamu na pupa juu yako kushinda wewe ulivyo na nafsi yako. Yani kwa lugha nyingine, hakuna mwenye kukuhurumia hata nafsi yako wewe hujihurumii zaidi ya Mtume Muhammad anavyokuhurumia sallallahu alaihi wasallam. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutuhurumia zaidi. Baada ya hapo hakuna baba, hakuna mama, hakuna rafiki, hakuna hata nafsi yako wewe hujihurumii zaidi anavyokuhurumia na anavyokujali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwenye hadithi iliyopokewa na Saidina Umar, akasema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata akuna, mpaka mimi niwe ahabba ilaihi, mimi napendekeza zaidi, anipenda mimi zaidi kushinda watoto wake, kushinda mali yake, kushinda watu wote wengine, hata kushinda nafsi yake. Yani anipenda mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda nafsi yake katika mbavu zake alionao yeye, katika mwili wake. Saidina Umar ikawa mwanzo ni tabu kukubali, akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda kushinda watu wote, watoto wangu, mali, kila kitu, lakini nafsi yangu bado naipenda nafsi yangu kushinda Akamwambia bado, bado imani yako haijakamilika mpaka ukubali kuwa wamtanguliza mtume kushinda kila kitu sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani iwe hivyo? Kwa sababu yeye mwenyewe amekutanguliza wewe kushinda nafsi yako ilivyokutanguliza. Huwa yuhibbuka akthara min nafsika, yarhamuka akthara ma tuhibbu nafsaka, yani harisun alaika, ana hamu na pupa kwa usalama wako kushinda mtu yoyote yule ambaye kwamba anayekujali. Yani no one is concerned about you kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukiangalia hii concern yake na rahma yake na hirsi yake, utaona mtume every time katika akiwa na masahaba awawarn, awaambia kutakuja wakati kutatokea hivi, kutatokea hivi, this will come, na ikija fanya hivi. Mtu anayekueleza haya ni mtu ambaye kwamba akwambia mbele kuna shida, ikitokea way out ni hivi. Leo wewe ukimwona ukiwa barabarani waenda safari, akija mwenzako ambaye kule mbele kuna traffic, utamshukuru kwa sababu nini? Waona amefanya nini? Amekujali. Utaangalia wewe utapita njia nyingine ama utatayarisha 50 yako, mara nyingine njia nyingine ni gharama kushinda ile utakaotoa pale. Utafanya nini? Lakini amekuona, amekuambia. Kwa hivyo Mtume sallam, Allah amemtuma ni bashir nadhir, mwenye kukubashiria mazuri, mwenye kukuonya mabaya yanayokusubiri duniani na akhira mbele yako. Kwa hivyo alikuwa every time akiwakusanya masahaba akiwaambia kuweni makini, kuna kadha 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 kadha. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakusanya masahaba zake. Alivyowakusanya akawaambia maneno haya machache lakini yenye maana makubwa sana. Na hii ni katika muujiza ya Mtume sallam. Alikuwa ukiangalia hadithi zake nyingi ni maneno mafupi. Waweza pata hadithi moja ina maneno mawili peke yake. Hadithi nzima maneno yake ni mawili. Nyingine hadithi nzima maneno matatu. Hadithi nzima maneno manne. Sisi tutazungumza lisali zima khutba na tusitosheke bado. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa utiya jawami'ul kalim, alipewa maneno machache yenye maana mapana sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo akawaambia maneno haya, man naja min thalathin faqad naja, yote ambaye kwamba ama yule ambaye kwamba ataokoka, atasalimika, atafaulu kutokamana na mitihani mitatu, basi atakuwa amefaulu. Man naja, atakayeokoka, atakayetoka safe, atakayekuwa yani salama na fitna tatu kubwa zitakazotokea. Ukisalimika na hizi fitna tatu, wewe utakuwa ndio umesalimika kila mahali. Man naja, atakayefaulu na kuokoka na kusalimika na mambo matatu, basi amesalimika. Ndo kusalimika kukweli ni wewe usalimike na haya matatu. Haya matatu ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na ya kwanza, akawaambia mauti, kufariki kwangu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kufariki, kuaga dunia kama hii ni mtihani mkubwa, ni mtihani mzito sana kwa wale waliokuwa wakati wake, walioishi naye, waliosuhubiana naye, waliokuwa ni mke wake, ni wake zake, watoto wake, familia yake. Ilikuwa ni mtihani mkubwa kuondokewa na mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ambao ni wafuasi hatukuishi naye, lakini twaishi na dini yake na sunna zake, pia ni mtihani mkubwa kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema mimi kufariki ni fitna kubwa sana. Atakayeokoka na fitna mimi kuondoka duniani, huyu ni ashakuwa ashapata alama ya kwanza. Kabla ya kutaja ya pili na tatu ni gani, kwa nini kufa kwa mtume kuwa ni fitna? Na fitna hii usione kuwa pengine imepata maswahaba peke yake. Kuna watu mpaka leo twaishi na mpaka leo hawajaokoka na fitna kwa mtume amefariki, ama yaliyotokea baada ya mtume kufariki mpaka leo bado wao washindana nayo, mpaka leo wanaishi katika mijadala ya mambo ambayo kwamba yalitokea baada ya mtume kufariki sallallahu alaihi wasallam. Mtume kufariki ni haki, Allahu asema innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ambaye uko hai bado, lakini wewe uko katika hisabu ya watakao kufa pia. Mtume akiambiwa hii aya bado yuko hai, lakini ambiwa nini? Innaka, ewe Muhammad, wewe ulioko kwenye ardhi, innaka mayitun, wewe hivi sasa tayari katika listi watakaokufa uko ndani. Wa innahum, na wao wote, mimi na wewe na waliokuwa wakati watakaokuja, sote tutakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Katika iliyotokea wakati ule kuonyesha uzito wa mambo haya, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba walikuwa pale akifariki Mtume, wengine walikuwa kando, alikuwa mtu nyumbani kwake, kazini kwake. Katika waliofika mwanzo mwanzo kwa Mtume amekufa ni Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Alipofika pale, alivyoambiwa Mtume amefariki, Saidina Umar kwa mahaba yake ya Mtume sallam na mapenzi yake na taalluq yake ilikuwa nzito kuamini. Akasema la, la, amezimia Mtume, Mtume hajafariki, Mtume amezimia. Na atakayesema Mtume amekufa, mimi na yeye atapambana. Akasema Mtume amekwenda kama vile Nabii Musa alikwenda kwa Mola wake siku 40, na Mtume alikwenda hivyo, atarudi, na akirudi wale waliosema aliokufa watamtambua Mtume ni nani. Yani wale waliosema Mtume amekufa, Mtume atarudi na atawaonyesha nyinyi, atawakata mikono na vichwa na kadha na kadha. Saidina Umar akawa amepanic. Muda mchache Saidina Abubakar akaja. Saidina Umar akatoka nje, Saidina Abubakar akaingia ndani, akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofungua uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar akasema maneno haya, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Yani kusema hivyo Kiarabu maana yake najikomboa na kukomboa wewe kwa babangu na mamangu. Yani niko tayari mimi ili wewe uachiliwe ubaki hai, babangu afe, wewe ubaki duniani. Ili wewe uwe hai nimtoe mamangu, wewe ubaki duniani. Sisi tuko na imani hizo leo? Mtume hayuko utasema, lakini Mtume sheria zake ziko haziko, sunna zake ziko haziko, manhaji yake iko haiko. Kwa hivyo wewe uko tayari kutoa chaghali na thamani kwako ili kutetea sunna na sheria ya Mtume Muhammad sallam? Saidina Abubakar asema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na kukomboa kwa babangu na mamangu, mengine yote si kitu kwangu mimi. Tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Alipoangalia uso wake ulivyokuwa wang'ara, una nuru, akamwambia Mtume Muhammad sallam, kwa sababu kawaida ilikuwa ilivyokuwa mtu akifariki sura za badilika, kama zilikuwa na mwangaza zaingiwa na giza, damu imesimama, hakuna uhai katika mwili, sura zabadilika. Lakini alipomwangalia Mtume akamwona nuru inavyong'ara, akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri na umebaki kuwa mzuri na utabakia kuwa mzuri ukiwa hai na ukiwa umekufa. Sallallahu alaihi wasallam. Tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umebakia kuwa mzuri baada ya kufa kwako kama vile ulivyokuwa mzuri katika uhai wako. Sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndio aqida Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayyun, katika kabri yake anukia, avutia, apendeza kama vile alivyokuwa katika duniani. Alipomaliza maneno haya akatoka nje, Saidina Umar yuaruka kelele, akamwambia ijlis ya Umar, kaa chini. Katika riwaya mara ya kwanza hakukaa, akarejelea mara ya pili, mwisho alitulia. Saidina Abubakar Siddiq akaanza maneno yake akasema, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, ane kwamba akimwabudu Muhammad, Muhammad ashafanya nini? Ashaondoka duniani. Wa man kana yaabudu Allah, na yule ambaye kwamba akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na hafi. Na aliposema Muhammadun qad mat, maanake yeye kuweko duniani ameondoka, lakini dini yake bado iko hai, sheria zake bado ziko hai. Na ndio maana wakaja makhalifa, wakaja ulama ambao kwamba waeneza dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawasomea aya hiyo, innaka mayitun wa innahum mayitun. Akawasomea aya Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama Muhammadun illa rasul, Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rasul. Hapa kuna maana nyingi katika hii, kuwa kwanza tuambiwa Muhammad huyu si Mungu. Muhammad huyu hakuwa kiumbe tofauti na binadamu kuwa asife. Muhammad alikuwa binadamu kama nyinyi. Hii ndio message ya kwanza. Muhammad alikuwa binadamu kama, madamu binadamu wapatikana na maradhi na yeye atakuwa mgonjwa. Madamu binadamu waingiwa na hofu na yeye aweza kupatikana na hofu. Mwanadamu aweza kusahau kitu cha kawaida ambacho kwamba si risala ya Mungu, aweza kusahau. Mwanadamu yuafa na yeye aweza kufa. Kwa hivyo wama Muhammadun, hakuwa ni malaika, hakuwa ni Mungu, alikuwa nani? Rasul. Message ya pili ni kuwa usiseme basi binadamu alikuwa kama mimi na wewe binadamu, wewe na mimi hukuwa chochote. Yeye alikuwa illa rasul, yeye alikuwa na daraja, si binadamu peke yake, alikuwa na nini? Na utume. Hakuwa tu na mimi na wewe, qul innama ana basharun, mimi na wewe ni binadamu. Kwa hiyo sasa mimi na mtume sawa sawa, yeye binadamu, mimi binadamu. Lakini Allah akaongeza wama Muhammadun, yani baada kaunihi basharan, baada kaunihi insanan, wama huwa illa rasul sallallahu alaihi wasallam. Amepawa daraja ya utume ambao kwamba mimi na wewe hatuna. Akasema wama Muhammadun illa rasul. Akasema kisha afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Akasema waman yanqalib falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Huyo alikuwa ni mtume, alikuwa ni binadamu, hakuwa mwenye kuishi milele. Leo amekuja kwa utume wake ambao kwamba utabaki hai. Muhammad amekufa, lakini rasuli iko wapi? Iko hai. Muhammad mat, lakini risalatuhu lam tamut. Wama Muhammadun illa rasul. Muhammadun mat, lakin ar-risala hayyun. Risala iko hai, risala yake yaishi na sisi. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, mwili wake ameondoka, lakini risala yake iko na sisi. Kwa hivyo akiwa ameondoka duniani ama ameuawa, mutawacha risala kwa sababu Muhammad hayuko. Akasema Allah subhanahu wa man yanqalib ala aqibihi falan yadhurra Allah, atakayerudi akaturn back baada ya kupewa risala akawacha risala kwa sababu mtume hayuko, Mungu hadhuriki na kitu wala Mungu hababaiki na chote, lakini ajidhuru nani? Ajidhuru nafsi yake. Na Mungu sayajzillahu wale watakaokuwa na thabat, ashakirin, athabitin, arrasikhin, watakaodumu katika msimamo wa hai wa risala kuwa iko hai na kuieneza na kutetea, hawa Allah atawalipa mazuri. Allahumma ja'alna minhum. Mungu ajalie katika wale ambao kwamba wataihuisha risala ya Mtume Muhammad sallam. Ndio akasema katika man ahya sunnati inda fasadi ummati, atakaihuisha risala yangu na sunna yangu wakati watu wataiwacha, falahu ajru shahid. Katika riwaya falahu ajru mi'atu shahid, atakuwa na ujira wa mashahidi 100. Kwa hiyo fitna ya kwanza mtume kufariki. Imetokea fitna gani? Mtume sallam yuandaliwa, masahaba wengine wamekimbia Saqifatu Bani Saida, Ansar wamekutana pale. Ansar wamekutana, nani atakuwa khalifa? Yani mambo mingi. Kwanza, tofauti ya kwanza, mtume atazikwa lini? Tumzike sasa, tumzike baadaye. Hiyo tayari imekuja difference ya kwanza. Difference ya pili, tumzike wapi? Tumzike nyumbani, tumzike makaburini, tumzike Maka, tumzike Madina, tumzike wapi? Yani masahaba walitofautiana, mtume atazikwa wapi, mtume atazikwa lini. Wakatofautiana nani atakuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakutana Ansar katika Saqifat Bani Saida. Walipokutana, kila mmoja asema sisi ndio tumemtetea mtume, tulimkaribisha mtume, kwa hiyo sisi ndio tufaa kuwa kiongozi. Huyu hapo kiongozi, huyu awe khalifa, huyu awe kadha. Muhajirin waliposikia hivyo wakakimbia kuwaunga ndugu zao Ansar. Walipofika pale, Saidina Abubakar alivyoingia tu wakamwambia, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikupisha katika swala, ukatuongoza katika swala, Ameridhia wewe uwe khalifa wetu ama amiri wetu katika swala ambapo kwamba ndio msingi wa dini hii. Je, tutashindwa kukuweka wewe utuongeze katika mambo ya dunia? Ikiwa yeye ameridhika wewe uwe amir na uongoze swala ambapo kwamba ni jambo la imaduddin, kwa nini tusiridhike na wewe kuwa kiongozi wetu katika jambo la dunia yetu? Wala siku Sayyidina Abubakar hajakwenda kutaka khilafa, lakini alipawa khilafa na walioko pale wote walimpatia bai'a Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakaridhika kuwa ndo khalifa yeye. Baadhi bila shaka, kila mahali kukutana watu, kuna wengine huwa hawako katika ambao kwamba walikuwa hawako. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alikuwa yuko wapi? Alikuwa akishughulika na kumwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale wanatamaa ya uongozi, la wale wanatamaa Waislamu kusitokee fitna. Watu ikiwa hawana kiongozi, fujo hufanya nini? Huenea. Ndio maana hata kwenye katiba yetu ya Kenya, rais akipatikana na jambo, kuna mtu amewekwa tayari kushikilia ile nafasi mpaka ipatikane rais mwingine. Lazima kuwe na systems, kuwe na mipango ambayo kwamba itadumisha amani katika maeneo. Masahaba walipoona kuna dharura ya kiongozi ili kusipatikane fitna, wakamchagua Sayyidina Abubakar kama kiongozi wao. Sayyidina Ali alikuwa yuko katika kumwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haukupita muda Sayyidina Ali akaja akampatia bai'a Sayyidina Abubakar ndani ya msikiti mbele ya mimbar, masahaba wote wakiwa pale. Hii ni fitna imetokea leo. Mpaka leo kuna watu wanaamini Sayyidina Abubakar alikuwa hafai kuwa khalifa. Kuna watu wanaamini Sayyidina Abubakar amemdhulumu Sayyidina Ali, kuwa amemlazimisha, kuwa amemwonea. Kuna watu waamini Sayyidina Ali alikuwa ndo ahaqu bi khilafa. Sasa ndo Mtume akasema naja min thalathin, atakayeokoka na matatu ataokoka. Ya kwanza ni hiyo mauti. Jiulize leo wewe, fitna hii uko wapi? Where is your position? Uko wapi? Umeokoka? Umesalimika? Ama bado wewe katika kumtukana Sayyidina Abubakar ama kumtukana Sayyidina Ali? Na lao Sayyidina Ali alikuwa ye astahiki kweli kuwa khalifa, kisha akubali bai'a, ina maana amedanganya watu. Yani anayejijua kuwa haki ni yake nani zaidi ya mina Ali? Yeye ndo ajua. Kwa hivyo Sayyidina Ali amelazimishwa, amekubali kulazimishwa. Kuna mtu shujaa tumjua katika masahaba kushinda Sayyidina Ali? Kuna mtu alikuwa aggressive kushinda Sayyidina Ali? Alikuwa tayari kupambana na adui kushinda Sayyidina Ali? Kwa hivyo kama alikuwa kweli yeye ni haki, asingetanazal, angepigania haki yake kama ile. Lakini ajua kuwa hili ni jambo Mtume ameliacha kwa shura ya Waislamu, na ikiwa shura imesema Sayyidina Abubakar ndio khalifa, akakubali, akawa yeye ndio katika washauri wakubwa wa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Jambo la pili katika fitna hii ya mauti, kuna watu mpaka leo wanaishi katika fitna hii kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa aliacha ardhi, ardhi inayojulikana ardhu Fadak. Ardhi hii Sayyidina Fatima alikwenda kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, nipe mali ya babangu. Sayyidina Abubakar akamwambia, mitume hawarithiwi, hii itaingia kwenye Baitul Mal. Watu wakaja wakatwist maneno kuwa Sayyidina Abubakar amemnyang'anya Fatima mali yake. Hebu jiulize kwanza kabla hujasema hivyo, Sayyidina Abubakar ni nani? Ametoa mangapi kwa ajili ya Uislamu huu? Ametoa mali yake, ametoa ngamia wake, ametoa watoto wake Muhammad na Aisha na Abdurrahman, ametoa maduka yake kadhaa yote, akamkomboa Bilal na watumwa wake wa thamani. Kama alikuwa na tamaa ya mali atashindania ardhi Fadak? Ama sahaba yote mwingine, yani ambaye kwamba masahaba wote hawa wanaowatukana wewe, Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, wote ukiwaangalia walichokitoa kwa ajili ya kutetea Uislamu, ardhi Fadak haisawi chochote katika mambo kama yale. Kwa hivyo kabla hujasema kuwa amemnyang'anya Fatima radhiallahu anha wa alaiha salam kadha na kadha, wao walikuwa wameacha yao yote. Allah amwambia Saidina Abubakar, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ulama wa tafsiri wote wasema hapa azungumza Saidina Abubakar Siddiq, wasayujannabuha al-atqa ni Saidina Abubakar, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Akasema wama li ahadin indahu min ni'matin Tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa. Sasa Mungu amzungumza mtu kwa aya kama hizi, wala saufa yarda. Kisha wewe waja wataka kumtukana kwa sababu amechukua ardhi, ukaona ameiba. Ana haja ya kuiba mali yake. Allah amesema huyu mali yake ayatoa, na masahaba wengi mifano ni hivyo. Kwa hivyo ametoa mali yake mpaka si kila siku tusoma Qur'ani tumtaje Sayyidina Abu Siddiq. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala tumesema, amsema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, alikuja kwa ukweli ni Mtume Muhammad sallam, aliokubali huu ukweli wa kwanza na kwa himma ni Sayyidina Abubakar. Leo kwa nini mimi na wewe tuishi katika fitna ya hii ambayo kwamba Mtume anasema man naja min thalathin faqad naja. Kwa hivyo tahadhar Muislamu, usiingie katika fitna kama hizi. Hakuna sahaba akiwapenda Ali Beiti kama Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar asema la qarabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min qarabati, mtu kuwaunga familia Mtume mimi napenda zaidi kushinda ule mtu kuunga familia yangu. Yani wewe ukitoa pesa, ukitoa farasi, ukitoa sifa, ukawasifu watu wa Mtume ama ukawapatia watu wa Mtume, Sayyidina Abubakar hufurahi zaidi kushinda wewe kumpatia mtu wake ama kwa mtu wake. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa Sayyidina Abubakar Siddiq, na masahaba wote walimkubali, lakini mpaka leo watu waishi katika fitna kama hiyo. Jiulize, umeokoka ama hujaokoka bado? Njoo baada yake, wakati hautoshi, Mtume sallam akasema fitna ya pili, wa qatlu khalifatun mustabirin bilhaqqi yu'tihi, kuuawa kwa khalifa ambaye kwamba atapatikana na mitihani lakini atakuwa na msimamo. Ataambiwa vua kanzu yako ya khilafa, asivue. Atababaishwa, lakini akabaki na msimamo, akauliwa kwa ajili ya haki aliyoitetea. Na ulama na masahaba wakakubaliana kuwa khalifa huyu nani? Ni Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa arda. Fitna ya kwanza ilikuwa ni mtume kufariki, na mpaka leo watu wameteta mambo hayo. Fitna ya pili ni kuuawa Saidina Uthman. Saidina Uthman aliuawa. Kuuawa kwake ikaleta fitna kubwa ndani ya masahaba. Kuna masahaba wasema kwanza haki itendeke, masahaba wengine wasema kwanza tutafute aliyeua nani, huku tukisimamisha nidhamu kwa baada yeye kufa, ili watu wasitafarikane, tusimamishe nidhamu huku tukiangalia vizuri, yani tukifanya twaje uchunguzi kuwa aliyemuua ni nani na sababu nini. Wakatofautiana masahaba, Saidina Ali radhiallahu anhu, Saidina Muawiya, Saidina Talha, Saidina Aisha, Saidina Zubair. Masahaba wengi waliingia katika mtihani kama huu, lakini washamaliza wao. Sisi mpaka leo twaishi fitna kama hiyo. Saidina Uthman bin Affan huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika vita vya Tabuk, Mtume alikuwa alitamani watu watoe mali, aliita watu watoe mchango wao katika vita. Saidina Uthman alimletea Mtume ngamia 300, akamletea na 1000 dinar cash, 1000 dinar almost 100 million Kenya money ya wakati huo, yani 1000 dinari moja ni gramu 4 na robo ya dhahabu. Akamletea kilo 4 gramu 250 ya dhahabu amletea Mtume sallam. Akamletea wale farasi ya mangamia, kila mmoja akampatia yani allowance ama pocket money ya ule mujahid anakwenda kupigana na silaha yake. Mtume sallam kufurahi kwake akasema, ma darra Uthman ma faala ba'da al-yawm, yani Saidina Uthman akafanya atakachofanya, hii ishampasisha tayari. Leo wewe ni nani uje umtukane Saidina Uthman? Uje useme Uthman alikuwa mbaguzi akipendelea watu wake, akifanya kadha, ama mwingilie Saidina Uthman na kadha na kadha. Mtume alisema ma darra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Hadithi nyingine tuambiwa katika sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa afanya bai'atur Ridwan, Saidina Uthman alikuwa ni balozi ametumwa ndani ya Makka. Watu wa Makka wakamshika Saidina Uthman. Mtume sallam apatia masahaba bai'a, ikawa Saidina Uthman hayuko. Mtume akaweka mkono wake wa pili akasema wa hadhihi li Uthman.
Mtume hajui kama Uthman atakuja kufanya nini, akamtetea yeye, akamwekea mkono wake. Leo wewe wataka kumtukana Uthman? Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemwezesha Uthman Ruqayya binti Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwezesha Uthman Umm Kulthum mpaka akaitwa Dhunnurain. Ile jina la Nurain, Nurain imetoka asili yake ni Saidina Uthman, anaitwa Dhunnurain, mwenye nuru mbili. Nuru mbili maana yake ni banati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipokufa wa pili akasema leo nina watatu ningempatia Uthman radhiyallahu anhu wa ardah. Watu hawa walijitolea katika dini yetu, leo wamekuwa wao ndo watiwa dosari, watukanwa, waambiwa kadha na kadha. Saidina Uthman kuwa wa kwake yuko nyumbani kwake asoma Qur'ani. Saidina Ali akamtuma Al-Hasan Al-Hussein, nendeni mukamlinde Saidina Uthman. Wale bugha na Khawarij wakaingia kwa nyuma, wakapara kwa juu, wakaingia kwa chumbani kwake. Saidina Uthman asoma Qur'ani akauawa, huku damu ikaanguka katika aya Allah, fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wamuua mtu asoma Qur'ani ndani ya nyumba yake, mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria pepo. Mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema malaika wanamuonea haya Uthman, malaika wanamuonea haya Uthman radhiallahu anhu. Leo wewe waingia wamuua na waona wafanya jambo la sawa. Kwa hivyo hiyo ikawa ni fitna ya pili. Mpaka leo kuna watu wakwambia haki ilikuwa waanza kumtukana Muawiya, ama hakuna watu wamtukana Saidina Muawiya, wana kadha na kadha kadha, wengine wana Saidina Ali kadha alikuwa hivi, wengine wamtukana Saidina Ali, wengine wamtukana Saidina. Kwa hivyo haki ni nini? Haki ni wewe kukubali hawa wote ni masahaba wa Mtume sallam, na wote walifanya ijtihadi, na kila mmoja aliangalia kwa kutaka haki, hakutaka batil. Wewe wote wawili uwe useme radhiyallahu anhum waradu, nani alikuwa sawa? Kama ni haki yako kujua wewe, kasome ufike daraja ya kuwa ni alim, uweze kujua haki ilikuwa na huyu na huyu alikuwa ataka haki lakini aliteleza, lakini wote walikuwa wataka kheri kwa umma, radhiyallahu anhum wa ardah. Lakini kubaki wewe leo mtukane Saidina Uthman, mtukane Saidina Muawiya, mtukane Saidina Aisha, utukane Talha, utukane kadha, ama utukane Saidina Ali, yote hayo hayasaidii, na utakuwa umeingia katika man naja min thalathin, utakuwa hujaokoka katika fitna kama hiyo. Fitna ya tatu ambayo kwamba ni fitna kubwa sana kushinda zote hizo, wakati hauruhusu, inshallah taala tutazungumza khutba inayofuata. Fitna ya kwanza tumesema mauti. Fitna ya pili kufariki na kuuawa kwa Saidina Uthman bin Affan. Fitna ya tatu akasema sallallahu alaihi wasallam, ad-dajjal wad-dajjalu sharru khabarin muntadhar, kuwa hakuna habari mbaya wanaosubiria watu kama Dajjal. Inshallah taala Mungu akitupatia uhai na uzima, Ijumaa inayofuata tutazungumza fitna hii ya tatu na vipi tutaweza kujisalimisha na kuokoka na fitna kama hii. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.